Yako, usiogope. Inayokusikitisha, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristu tunaomba chochote kinachokusikitisha kiondoke.
Amen.
Kwa nguvu ya sakramenta takatifu ya altare uliyopokea, tunaomba pepo mchafu akimbie. Kwa nguvu ya neno la Mungu, pepo mchafu akimbie.
Amen.
Tunaendelea kutolea Mungu chochote kinachofunga kazi zako, chochote kinachofunga uchumba wako, chochote kinachofunga biashara yako, chochote kinachofunga uzao wako, chochote kinachofunga kizazi chako, chochote kinachofunga furaha yako.
Amen.
Tunaendelea kukutolea saa Yesu Kristo. Na kwa sababu Yesu Kristo ni mzima ndani mwako, piga magoti, uache kumwabudu saa hii, uendelee kumwabudu. Na katika kumwabudu, katika sala ya kufungulivu tuliyopewa, tuliyotolewa hapa, ambayo tumefunguliwa kutoka vifungo mbalimbali, shukuru Mungu katika roho yako, kwa sababu yote ambayo Mungu amekuahidia ataitimiza. Umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Sura ya Mungu iko ndani mwako, usijisarau na mtu asikudharau. Mungu amekuambia si vema uwe peke yako, kudanganya wala kudanganyika, ahadi hiyo inatimilika.
Amen.
Kwa sababu mara nyingi tunasita, tunasikitika ijapokuwa tuko na Yesu Kristo. Kuna wale ambao wananung'unika kila wakati, tunawaza kama wewe hauko mzuri au haukubarikiwa, kumbe Mungu ashakakupa baraka. Kuna wale ambao wanawaza kama hawana vipaji, kumbe Mungu ashakawapa vyote. Omba Mungu akusamehe mara uliposikitika, mara uliposhindwa kutambua kuwepo kwako ndani kwake ndani mwako, mara ulipowaza kama hakukupa ijapokuwa amekupa vyote, mara ulipojidharau au ulidharau wengine, umekuwa na wivu, umejipendelea, umejiachilia katika vifungo vya dhambi. Omba Mungu akusamehe. Sala ya kutubu. Natubu sana dhambi zangu zote, kwa sababu nalikukosea wewe mwema kuliko vitu vyote. Ee Yesu wangu, ulikufa msalabani kwa dhambi zangu, na kwa msaada wa neema zako
Sitaki kosa tena. Amen.
Ondoa mashaka ndani mwako, usiogope, leo utafika nyumbani salama. Ondoa mashaka, ondoa madute, mafikiri iko nyumbani.
Mungu anataka kukupatia zawadi, anakuletea furaha, anakuletea zawadi kubwa sana. Uwe na imani, Mungu anatenda. Hata njiani hautagwala, hata kukiwa giza utaona mwanga, nyota ya Baba itakusindikiza. Ondoa mashaka, weka roho yako tayari, imani yako ikue kabisa. Kwa imani hiyo Mungu anatenda ndani mwako. Inua mikono, omba roho wa furaha akae, roho wa utulivu, imani na matumaini kwa Mungu vidumu ndani mwako, na roho huyo afukuze roho wa hoga ambaye iko ndani mwako. Fungua mikono, uielekezee juu, unapokea. Uje Roho Mtakatifu ukiwaletea mapendo yako, peleka roho yako na vitaumbwa vipya na nchi
Itageuka.
Acha roho huyo aanze kuumba upya. Wewe ambaye wamekulaani ambosondesha yetokera chini, acha roho aumbe maisha yako upya. Na sasa vile kama wafuasi wa Emau, Yesu Kristu anapita kule, ongea naye, uongee naye vile kama wafuasi walikuwa wanaongea naye, anakujibu. Anapita huko, anakutazama, unamtazama, unamwambia bila mashaka na bila masito na imani kubwa sana. Echosi echekale kiwachekacheka. Mara hiyo Yesu anasema niambie, niambie. Twende katika sala. Saa hiyo Yesu Kristu anapita, anaongea nasi, anaondoa mashaka. Ikiwa ni pepo mchafu anatoka, ikiwa ni mizimu, vifungo, ulipelekwa kwa wafumu, Yesu Kristo anaenda kukugusa tena kwa upya, anakutakasa. Ongea naye, uongee naye na imani kubwa. Waombaji, tuende katika sala. Nawe sumba sauti, ikala ukae na usumbe sauti ukiongea pamoja na Yesu Kristo. Twende. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba Baba uondoe chochote kinachochafua sura yako ndani mwetu, uondoe kila pepo ambayo amejitukuza ndani mwetu, uondoe kila nguvu, pepo ya umaskini, pepo ya kutapanya, vifungo vya kizazi, uondoe magonjwa ndani yetu, uondoe laana ya maneno, uondoe utasa, kutokufanikiwa, kutapanya mali, kuhangaika katika makanisa, kujichukia, uondoe wivu, tabia mbaya, uondoe chochote ambacho tumekishikilia, shetani ametuvuta, tumekishikilia katika maisha yetu, tabia mbaya ziondoke, za ulevi, za uasherati, nguvu zingine zote za mwovu shetani, chochote kisichokuwa cha Baba. Ongea na Yesu Kristo, ongea naye, sumba sauti, inua sauti yako kwa Yesu Kristo, vile kama mitume wa Emau. Père, maintenant, ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Délivre-nous de tout et de tous les dérangements du diable. Par la mort, la résurrection de ton Fils, de Jésus-Christ, ton Fils bien-aimé, tu nous as libérés de la puissance des ténèbres et de la mort, et tu nous as transférés dans ton royaume de lumière et de sainteté. Maintenant, nous te supplions, Père, délivre nos frères ici présents du domaine de la connexion avec Satan et ses anges, de toutes les forces, de toutes les forces du mal, pour qu'ils se portent bien et vivent selon ta volonté. Libère de la suggestion à Satan, faite par quelqu'un de franc-maçon, et de toutes les conséquences, de toute obsession diabolique, et de tout ce qui est péché ou conséquence du péché. Jette tous ces maux à l'enfer. Les forces diaboliques, oui, tout le monde se fasse Pour le laisser immédiatement définitivement d'aller à la sphère éternelle, lié par les archanges Michel, Gabriel, Raphaël et par nos anges gardiens. Tu as créé l'homme et la femme à ton image, à ta ressemblance, dans la sainteté et la justice. Après le péché, tu ne les as pas abandonnés, mais avec ta sage providence, tu as promis leur salut par le mystère de l'incarnation, la passion, la mort, la résurrection de ton Fils très aimé. Maintenant, nous te supplions, Père, sauve tes fils et tes filles ici présents, de paresse, de gourmandise et de tout type de maladie et de tout type. Kana utukufu wa Mungu kuonekana ndani mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaamuru kitoke sai. Una masque de vieillesse inakufunga kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya sakramenta takatifu tuliyopokea leo, tunaamuru pepo hiyo iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Tukufu ya msalaba na nguvu ya mafumbo ya imani ya Kikristo na kuamuru imani ya mitume watakatifu Petro na Paulo na mitume wengine wote. Weka mkono wako juu ya sura, uache utukufu wa Baba ung'are ndani ya sura yako, na nguvu ya giza inayofunga sura yako, kwa utukufu wa Yesu Kristo mfufuka, tunaamuru itoke sai. Nguvu ya giza inayo Weka mkono wako juu ya kiuno, weka mkono wako juu ya viuno vyako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ewe pepo ya usiku, kwa jina la Yesu Kristo, tunaomba mbingu zifunguke, tunaomba Mungu afungue mawingu, ashushe moto juu yako. Tunakuamuru sai. Sikia nguvu ya moto wa Mungu ambao uko unawaka ndani mwako, ambao uko unakutakasa na kusema kila pepo mchafu, kila damu ya Yesu Kristo ishuke katika kizazi chako, iende ikaondoa kila laana ambayo imekusudiwa na kusema hautaoa au kuolewa. Hiyo pepo inayochelewesha uchumba wako, mmekuwa wachumba miaka 10, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru iachilie na basi wa Baba mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo akuachilie. Enyi mababa,
Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu.
Wale ambao Yesu, tukuza jina lako katika mahitaji yetu. Yesu, tukuza jina lako katika ukosefu. Yesu, tukuza jina lako katika mahitaji yetu. Yesu, tukuza jina lako. Yesu, tukuza jina lako. Yesu, tukuza jina lako. Yesu, tukuza jina lako. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Tangu saa hii neno hilo linatimia katika maisha yako. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Kwa jina la Yesu funguka. Yesu funguka. Wewe unayekatizwa katika ndoto, tunaamuru kwa jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu.
Sikiliza nguvu ya jina la Yesu Kristo, namna mbia kwa kuita jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeambiwa kwamba hautawezaka kitu, ambekasha bikata ndugu ya undiosi okweli na Yesu Kristo, ile laana tunaiondoa, ile laana tunaiondoa. Wamekuambia hautazalaka, leo saa hii pepo ya kutokuzala itoke, iondoke, iondoke, iondoke. Tunaomba Mtakatifu Malaika Mikaeli, malaika mkuu, aishike na kutupa chini kuzimuni katika jina la Yesu Kristo.
Kila laana iliyotamkwa juu ya unyumba wako tunaianéantir kwa jina la Yesu. Kila neno mbaya iliyotamkwa juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, kwa jina la Yesu. Kila maungo yako ya ndani yanayotatizwa, tunaamuru kwa jina la Yesu upate afya mpya saa hii. Yesu Kristo anakuumba upya. Yesu Kristo anagusa maungo ya ndani.
Sikiliza nguvu ya Baba. Siku na vifungo vya umaskini vinajitukuza kupitia tabia mbaya za kukunywa pombe. Abose kuluwabo banywa balevi, nao mababu wanatenda matendo hayo ndani mwao. Kristo upate kukombolewa. Ita 3, 4, 6, 7. Atapatata. Ita Baba, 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 Baba akuguse, Baba akuguse na kizazi chako. Hiyo pepo ya ulevi ondoke. Enyi mababu mnaosababisha ulevi, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru mwache. Sikiliza kazi ambayo Mungu yuko anatenda saa hii.
Sana waliokuwa wanatatizwa na magonjwa katika tumbo zao watajitambua kwa alama hii. Walisikia joto kali ndani ya tumbo yao. Yesu Kristo amepokea sala zenu na kuwaponya kwa yote yaliyokuwa yanawasumbua. Tumshukuru Mungu. Yao kwa ulevi.
Yesu Kristo amewatembelea katika sala hii. Walisikia kama mkono unapapasa kichwa na kama kifukuto inavamia kichwa. Hiyo envoûtement imevunjwa katika jina la Yesu. Uko mama, uko na mtoto mdogo yuko hapa anagonjwa kwa sasa, unambeba mikononi mwako. Yesu Kristo amepokea sala yako. Huyo mtoto amepona tangu saa hii, hatapata dawa yoyote. Mungu amemponya. Asante Yesu.
Tusimame. Kwa Mama Bikira Maria mkanyakanyoka, tunaamuru kila chochote kinachofunga mwili, nafsi, moyo, mishipa, chochote kinachokukosesha furaha, saa hii tunakikanyaga kwa maombezi ya Mama Bikira Maria aliyepewa na Mungu uwezo wa kukanyaga nyoka. Twende na imani, kanyaga mzuri, kanyaga, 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 kanyaga.
Kanyaka, kanyaka, tunakanyaga. Tunakanyaga shetani leo. Tunakanyaga shetani leo. Tunakanyaga kiburi chake. Tunakanyaga magonjwa yake. Tunakanyaga utasa wake.
Dada mkaka, utaogopa tena?
Hapana.
Utakuwa tena na mashaka?
Hapana.
Unaambia Mungu nini?
Merci.
Anakuomba uwe na imani.
Amen.
Yote ambayo amekuahidia itatimilika.
Amen. Amen.
Nimeona wengine wako wanaenda, mnataka acha mafuta watu. Mungu anawapakala mafuta msiende.
Amen.
Mungu anawapaka mafuta, mnarudia na mmekuwa warembo.
Amen.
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 Bwana Yesu Kristo awe mbele yenu ili awaongoze, awe nyuma yenu ili awakinge, awe juu yenu ili awabariki, awe ndani mwenu ili awatunze.
Amen. Amen.
Ikiwa ulikuwa na kazi, wamekuahidia kazi ishakakwama, promese imekatala, Mungu ataifungua.
Merci Jésus.
Ndugu wapenzi, tunashukuru Mungu sana tena sana kwa anga takata ambayo ametupatia muda wa siku 3.
Amen.
Ni alama ya kuonyesha kwamba Mungu iko pamoja nasi.
Amen.
Tusiogope.
Amen.